Hofu ni jambo baya sana linalofunga upeo wa kufikiri. Kuepuka hofu, yaamini maono yako yaliyochanya. Nitaifafanua hoja hii kwa makala niliyoandika Septemba 9, 2016, niliyoipa kichwa cha habari Mambo matatu ambayo mjasiriamali mdogo wa Tanzania anaweza kujifunza kutoka kwa Kanye West. Kanye West ni rapa wa Marekani. Ana uhusiano gani na mjasiriamali wa Tandahimba? Ni swali ambalo huenda umejiuliza uliposoma tu kichwa cha habari. Ni kweli Kanye West ni rapa mmoja tu hivyo Marekani anayependa fashion na aliyebahatika kumwoa mmoja wa wanawake wenye nguvu katika burudani duniani, Kim Kardashian. Na pia wakati mwingine hufanya vituko vingi vinavyoacha watu mdomo wazi. Lakini nyota huyu ana harakati anazozifanya ambazo zinaweza kuwa na funzo kwa mjasiriamali wa Tanzania. Haya ni mambo matatu muhimu mjasiriamali wa Tanzania hasa mchanga anaweza kujifunza kutoka kwa Yeezy. Moja, ifanye familia yako washangiliaji wako wakuu. Kwa maisha ya Kitanzania, si watu wote ambao huungwa mkono na ndugu ama jamaa katika miradi wanayoifanya. Wakati mwingi wajasiriamali huamua kufanya wanachokipenda bila kupewa baraka zozote na watu wa familia zao. Kwa Kanye lakini amebahatika, ama wakati mwingine amewalazimisha watu wake wa karibu, hususan ndugu wa ukweni wa kwa Kardashian na marafiki zake kuwa naye bega kwa bega katika miradi yake. Kanye anapenda fashion na amehangaika kwa miaka sasa kutengeneza himaya yake ambayo walau wakati huu imeanza kumlipa kidogo. Nguo zake za Yeezy, Pablo na chapa zingine zimeanza kumuingizia fedha nyingi. Kwa kuongeza na mauzo ya muziki wake, mwaka huu Kanye ameingiza dola milioni 17.5 kwa mujibu wa Forbes. Mke wake Kim Kardashian ni mshangiliaji mkuu wa kazi zake na amekuwa bega kwa bega na mume wake kwenye harakati hizo. Kwa mjasiriamali wa Tanzania ni vyema akatambua kuwa sapoti ya watu wa karibu katika mradi wake ni muhimu sana. Hao ndio watu watakaokupa moyo na ari ya kuendelea kupambana kuifikia ndoto yako pale unapokata tamaa. Kwa wale waliobahatika kuwa na sapoti hiyo, watambue kuwa wana bahati na waienzi. 2, amini wazo lako, usiyumbishwe na wanaokukatisha tamaa. Kuna wakati watu humuona Kanye kama mwendo wazimu hivi. Amekuwa na ndoto za mwezini, lakini hajabadilishwa na maneno ya kukatishwa tamaa. Miaka miwili iliyopita alikuwa na msongo mkubwa wa mawazo kutokana na ugumu aliokumbana nao kutimiza ndoto zake katika ulimwengu mpana wa mitindo. Mwanzoni mwa mwaka 2016 alidai kuwa amewekeza takriban dola milioni 53 katika fashion ambazo bado hazijarudi. Aliwashangaza zaidi watu pale alipomtaka CEO wa Facebook Mark Zuckerberg awekeze dola bilioni 1 kwenye ndoto zake. Huyo ni Kanye. Licha ya kupuuzwa, Yeezy aliendelea na harakati zake na sasa anaingiza mkwanja mrefu. Hivi karibuni alifungua maduka ya muda katika majiji 21 duniani kuuza nguo zake za Pablo. Katika duka la New York pekee alidai kuingiza dola milioni 1 kwa siku mbili. Kama mjasiriamali, kuamini katika ndoto yako ni jambo la msingi sana. Wewe ndiye unayejua kwa nini umeamua kufanya biashara ya matikiti maji, hukuambiwa na mtu. Katika dunia hii kutakuwa na maneno mengi ya kukatisha tamaa. Katika dunia hii utakutana na maneno mengi ya kukukatisha tamaa na kubeza unachojaribu kufanya. Amini katika wazo lako kwa kuwa unajua unachokifanya, utafanikiwa. 3, kuwa wewe. Kuna mawazo mengi sana ya kufanya. Kwa nini uamue kufanya kile kile kila mtu anafanya? Kwa nini wote tupite njia moja? Katika ulimwengu wa fashion, Kanye alipigwa vita sana mwanzoni wakati anazindua nguo zake za Yeezy. Wengi walibeza nguo hizo za ajabu ajabu zinazoonekana kama za watu fukara. Kwa kuwa Kanye hakutaka kufanya kile wabunifu wengi hufanya, aliamua kuzipa upekee nguo zake. Licha ya kubezwa, nguo hizo zimekuwa zikinunuliwa kwa kiasi kikubwa na akaunti zake za benki zimeendelea kucheka tu. Kuna tatizo kubwa la kuigana kwa biashara hapa Tanzania. Kila mtu anataka kuwa na kibanda cha M-Pesa, kila mtu anataka kuwa na bajaji au bodaboda na biashara zingine maarufu nchini. Ni muda wa kufikiria nje ya boksi na kuwa na mradi wa pekee utakao kuweka kwenye njia yako mwenyewe. Si vibaya kufikiria kwa mtazamo wa Kanye.